Wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza wa Rais William Ruto leo wamewarai wenzao wa muungano wa Azimio la Umoja kurejelea mazungumzo.
And we wish to repeat it that we
Wakiongozwa na mwenyekiti wa mbunge wa Tharaka George Murugara, wamesema wako tayari kutafuta suluhu ya masuala ibuka.
Our immediate response this afternoon is that by the Azimio side invoking clause 27, clause 37 of the framework agreement is actually premature.
Azimio imepanga kikao cha wabunge na vinara wao Jumanne wiki ijayo kutangaza mwelekeo.
I will, as the co-chairperson of the talks, give my co-chairperson, the Honorable Dr. Otiende Amollo, an invitation for a meeting under clause 34D for Monday.
Azimio inataka wabunge wa chama cha Jubilee wanaunga mkono serikali wajiuzulu.
We haven't said we are going to concede to any demands. We have also not said we will not concede to anything.
Wakati huo huo, kamati ya ushirikiano wa vyama vya kisiasa nchini imemtetea msajili wa vyama vya kisiasa Ann Nderitu kuhusiana na mgogoro unaokumba chama cha Jubilee.
If you do not hold party elections and a stranger walks into the office of the registrar of political parties claiming to be your party leader, do you blame the registrar? Party leaders have term limits. When your term ends, the registrar advises you to hold credible elections.
Wamesema Nderitu si wa kulaumiwa katika mgogoro huo. Giverson Maina, K24, Nairobi.